Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa wataka uchunguzi ufanyike kuhusiana na shambulio la risasi dhidi ya mwanaharakati wa haki za binadamu nchini Burundi. CIA yakiri kutumia mateso wakati wa kuhoji washukiwa baada ya mashambulio ya Septemba 11. Na mgombea urais wa kambi rasmi ya upinzani nchini Tanzania atangazwa.
Na katika michezo usiku huu, tupeni majina. Ndivyo wanavyosema wanariadha mashuhuri nchini Kenya kuhusu madai ya utumiaji dawa za kuongeza nguvu yaliyotolewa na vyombo vya habari Ulaya.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ametaka uchunguzi ufanyike kuhusiana na kupigwa risasi kwa mwanaharakati wa haki za binadamu nchini Burundi. Pierre Claver Mbonimpa alipigwa risasi na kujeruhiwa jana na watu wenye silaha waliokuwa wamepanda pikipiki. Shambulio hili limekuja siku moja tu baada ya mkuu wa zamani wa usalama wa taifa na mshirika wa karibu wa Rais Pierre Nkurunziza kuuawa katika shambulio. Ali Saleh anatuarifu zaidi.
Ni mwanaharakati mashuhuri wa haki za binadamu ambaye amekuwa akipinga hatua ya Rais Nkurunziza kuwania tena madaraka. Sasa Claver Mbonimpa yuko katika wodi ya wagonjwa mahututi jijini Bujumbura. Alipigwa risasi na watu wenye silaha wakati akirejea nyumbani. Kulikuwa na tetesi kuwa ameuawa hata kabla ya shambulio hilo.
Many of the country's leading human rights activists have already left Burundi for fear for their security.
Wanaharakati wengi wa haki za binadamu nchini humo wameondoka Burundi wakihofia usalama wao.
Pierre Claver Mbonimpa is one of the few who decided to remain, and it looks as if he is paying the price for that decision.
Pierre Claver Mbonimpa ni mmoja kati ya wachache walioamua kubakia, na inaonekana hayo ndiyo madhara ya uamuzi wake.
Alishambuliwa siku moja tu baada ya mtu wa karibu wa Rais Jenerali Adolphe Nshimirimana kuuawa katika shambulio kwenye gari lake kwa mabomu na bunduki. Awali mamlaka zilitoa rai ya kuwepo na utulivu na kuonya dhidi ya mashambulio ya kulipiza kisasi. Hata hivyo, hatua hiyo haijazuia kuwepo na wasiwasi kuwa matukio haya mawili yanahusiana, ingawa serikali inakanusha hilo.
Mapema mno kusema uhusiano kati ya tukio hizi mbili. Mnavyojua ni kwamba Jumapili Jemedari Adolphe Nshimirimana ameuawa na watu ambao wamelenga gari lake. Hapo jana mwanaharakati wa haki za binadamu Mbonimpa Claver pia amekosewa kuuawa na watu ambao wamemlenga wakiwa wamebebea silaha wakiendesha pikipiki. Kwa hivyo ni mapema mno kujua kwamba tukio hizi mbili kuna uhusiano wowote.
Burundi imekuwa ikizongwa na hali ya wasiwasi tangu mwezi Aprili, wakati Rais Nkurunziza alipotangaza kuwania tena urais. Wapinzani wake wanasema hatua hiyo inakiuka katiba. Kulikuwa pia na jaribio la mapinduzi mwezi Mei. Uchaguzi wa urais ulioahirishwa mara mbili hatimaye ulifanyika na Bwana Nkurunziza kushinda takriban wiki mbili zilizopita. Uchaguzi huo ulifanyika licha ya kupingwa nje na ndani ya nchi na kususiwa na baadhi ya vyama vya upinzani. Na matukio ya hivi karibuni yanaonyesha kwamba huenda kukawa na changamoto zaidi siku za usoni kwa rais na hata taifa. Ali Saleh, BBC.
Naam, unaweza kupata taarifa hiyo kwa kina zaidi kupitia bbcswahili.com moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Taarifa hiyo ya Burundi na kila kinachotokea huko. Nikudokeze tu pia ukurasa wetu wa Facebook umeweza kupata watu milioni 1. Tutatizama hilo hapo baadaye. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwakilishi wa Taliban ya Afghanistan katika ofisi yao nchini Qatar amejiuzulu. Hii ni ishara nyingine ya mgawanyiko katika kundi hilo baada ya kifo cha kiongozi wao Mullah Omar. Katika taarifa yake, Said Muhammad Tayab Agha amesema sababu hasa ya kujiuzulu ni kuwa kifo cha Mullah Omar kimefichwa kwa miaka 2.
Hakimu mmoja wa Afrika Kusini ametupilia mbali kesi ndefu ya rushwa dhidi ya mwanasiasa wa upinzani Julius Malema. Jaji amesema Bwana Malema alisubiri kesi hiyo kwa muda mrefu. Alishtakiwa awali mwaka 2012 kwa makosa ya kuhaulisha fedha, biashara ya magendo na rushwa kuhusu mkataba wa serikali wa dola milioni 4. Wanajeshi watiifu kwa serikali ya Yemen wamesema kuwa wamewatimua wapiganaji wa Kihuthi katika kituo kikubwa cha kabisa cha wanaanga nchini humo kaskazini mwa Aden. Wanajeshi wa serikali na washirika wao walianza kushambulia kambi hiyo ya Al-Anad jana na wamesema kuwa sasa wanaidhibiti. Hivi karibuni walipatiwa silaha nzito na shirikisho linaloongozwa na Saudi Arabia. Mkurugenzi mtendaji wa zamani wa CIA Buzzy Krongard ameiambia BBC kwamba CIA ilikuwa ikitesa watu katika mpango wake wa kuzuia na kuhoji watu ulioanzishwa baada ya Septemba 11 chini ya Rais George Bush. Hii ni mara ya kwanza kwa mtu aliyewahi kushiriki kwenye mpango huo kukiri namna hiyo. CIA siku zote inasema njia zinazotumiwa kuhoji watu sio mateso kwa sababu ziliidhinishwa na Ikulu kihalali wakati huo. Aisha Yahya anatuarifu zaidi.
Huyu ni Mohamed Shoreia. Shirika la ujasusi la Marekani CIA lilimteka kutoka Pakistan mwaka wa 2003 na kumpeleka gereza ya siri nchini Afghanistan. Alichora picha ya gereza aliyokuwamo. Mohamed alifungwa katika seli namba 1, chini zaidi ya ukumbi ilikuwa seli namba 9. Ndani kulikuwa na masanduku mawili. Mohamed alitiwa ndani ya sanduku dogo.
هو صغير جدا ولا تتخيل أن يكون هذا كافيا لحجم إنسان، وبه ثقوب في هذه الثقوب يعني بعض الأشياء مثلا العيدان.
Huwezi kulifikiria jinsi ilivyokuwa dogo kumtia mwanadamu humo. Lilikuwa na tobo pande zote mbili, na wakipitisha njiti kwenye matobo ili kukuchoma.
Mohamed anasema pia alitoswa kwenye maji kama anazamishwa. Tuliwaambia CIA maelezo yake lakini haikujibu. CIA ilisaili wafungwa kwa njia kali katika magereza kama 11 dunia nzima wakati wa uongozi wa Rais George Bush. Katika risala kadhaa za wakati huo, mawakili wa ikulu waliidhinisha mbinu hizo wakisema kuwa hazikufika kiwango cha mateso. Tulimuuliza mkurugenzi mtendaji wa zamani wa CIA Buzzy Krongard ikiwa anafikiri kuigiza kumzamisha mtu na kumbana mtu kama haya ni mateso.
It is meant to make him as
Wacha tuseme hivi, inakusudiwa kumtoa mtu raha iwezekanavyo. Kwa hivyo, kwa maneno mengine, hayo ni mateso. Mie naona ni sawa kusema hivyo. Tuliambiwa na wakuu wa sheria tunaweza kutesa watu. Sasa unaweza kusema hayo sio sawa.
CIA inasema mbinu zao za kuhoji wafungwa zimezuia njama za ugaidi, lakini ripoti ya kamati ya baraza la Senate inapinga hayo. Buzzy Krongard aliambia BBC habari walizopata walipotesa wafungwa walizigawa kwa wakuu wa Uingereza pia. Wizara ya mambo ya nje ya Uingereza iliambia BBC kwamba serikali haikubali mateso wala haiombi wengine kutesa kwa niaba ya Uingereza. Aisha Yahya, BBC.
Na muda si mrefu kutoka sasa katika matangazo haya tutaona namna serikali ya Myanmar inavyokabiliana na changamoto ya kuwafikishia misaada zaidi ya watu 200,000 waliokumbwa na mafuriko nchini humo na jinsi nchi hiyo inavyoshirikiana na nchi za nje. Na matangazo yetu ya radio, kumbuka, yanaweza kusikika pia kupitia bbcswahili.com, na kama nilivyokudokeza ukurasa wetu wa Facebook leo umefikisha watumiaji mashabiki milioni 1. Tarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anataka uchunguzi ufanyike kuhusu kupigwa risasi kwa mtetezi wa haki za binadamu nchini Burundi. Claver Mbonimpa alipigwa risasi jana jioni wakati akirejea nyumbani jijini Bujumbura. Afisa wa zamani wa CIA ameambia BBC kwamba shirika hilo la kijasusi lilikuwa likitesa watu katika mpango wao wa kupambana na ugaidi. Hatua hizo zilianza mara baada ya shambulio la Septemba 11 nchini Marekani.
Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kimemtangaza Edward Lowassa kuwa ndiye mgombea wake wa urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika nchini humo mwezi Oktoba mwaka huu. Lowassa ambaye ni waziri mkuu wa zamani aliyejiuzulu amejiunga na Chadema wiki moja tu iliyopita akitokea chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo amekuwa mwanachama kwa zaidi ya miaka 30. Kwa uteuzi huo, Lowassa atapambana na mgombea urais wa CCM John Magufuli, ambapo wote wanaelezwa kuwa na wafuasi wengi. Mwandishi wa BBC Sammy Awami ametuandalia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Baada ya wiki kadhaa za minong'ono za ikiwa Lowassa atahamia Chadema ama la, hatimaye taarifa hizo zilithibitishwa. Edward Lowassa ametajwa kuwa mgombea kupitia chama cha upinzani Chadema. Hatua hii inabadili kabisa mwelekeo wa uchaguzi wa urais Tanzania na kufanya mpambano kuwa mkali kutokana naye kuwa na wafuasi wengi. Kwa hiyo Edward Lowassa ni nani? Edward Lowassa ni mwanasiasa mkongwe na amekuwa mwanachama wa CCM kwa miaka 38. Aliteuliwa kuwa waziri mkuu mwaka 2005 na rais wa sasa Jakaya Kikwete. Miaka michache tu iliyopita alikumbwa na kashfa ya rushwa, huku akirushiwa mawe zaidi na vyama vya upinzani na hasa chama hiki hiki kilichomtangaza leo kuwa mgombea wake wa urais. Kushinda kwake kutategemea Watanzania wapatao milioni 24 wanaotarajiwa kupiga kura Oktoba mwaka huu. Wao ndio wataamua ni nani wa kumrithi rais aliyoko madarakani hivi sasa Jakaya Kikwete, ambaye amekuwa rais tangu mwaka 2005 na kwa mujibu wa katiba ya Tanzania haruhusiwi kuongeza awamu ya tatu. Mgombea wa chama tawala cha CCM John Magufuli anaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kushinda kutokana na chama chake kutawala kwa miaka 38. Edward Lowassa amesema wakati umefika Watanzania watafute maendeleo nje ya CCM. Swali ni je, Watanzania watamwamini yeye kuwaongoza kuyatafuta hayo maendeleo? Bila shaka uchaguzi wa Oktoba utatoa jibu la swali hili. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Naam, serikali ya Myanmar imetoa wito wa misaada kutoka nje ya nchi hiyo kusaidia kuwafikishia zaidi ya watu 200,000 waliokumbwa na mafuriko nchini humo. Waziri wa habari Ye Htut amesema kuwa wamewasiliana na wahisani mbalimbali wanaoweza kutoa misaada. Waandishi wa habari wamesema kuwa ombi la msaada na kukiri kuwa serikali imezidiwa ni tofauti kubwa na hali ilivyokuwa wakati utawala wa kijeshi uliokuwa ukikataa misaada kutoka nje ya nchi, ambapo nchi hiyo ilipokumbwa na kimbunga kikali mwaka 2008. Mwandishi wetu Idd Seif anatuarifu zaidi.
Mafuriko yanapobomoa daraja, hii ndiyo njia pekee ya kuvukia mto. Wagonjwa wanapohitaji matibabu watategemea nguvu ya binadamu. Huu ndio ukweli kwa mamia na maelfu ya wanavijiji walioko mashambani, waliotengwa, chakula chao kimekumbwa na mafuriko na lililobaki ni kusubiri msaada. Serikali imeanza kutoa msaada kwa kuchelewa, lakini ni tone tu ndani ya tope la bahari. Hapa mawaziri wanaonekana wakigawa chakula, lakini sehemu kubwa ya janga hili imefichwa. Katika maeneo mengi ya mashambani yanayokaliwa na makabila ya watu wa tabaka duni, hakuna njia ya kufikisha msaada. Katika jimbo la Rakhine ambako idadi kubwa ya Waislamu wa Rohingya walikimbilia vurugu za ukibaguzi, hali ni tete. Pepo za masika huwa ndio zinazosababisha mafuriko huko Myanmar kila mwaka, lakini msimu huu hali imekuwa mbaya sana. Kwa miaka kadhaa habari mbaya kama hizi zimefichwa na utawala wa kijeshi, lakini safari hii watu wameweza kuzipokea kuhusu janga hilo, na hilo limesababisha serikali kurushiwa lawama kwa kushindwa kujiandaa sawa sawa. Upepo wa demokrasi katika nchi hii umewalazimisha kuamka. It's Safe, BBC.
Na muda mfupi ujao Peter Musembi atakuwa hapa na habari za michezo, ikiwemo taarifa ya chama kinachosimamia riadha duniani kukanusha vikali madai yaliyotolewa mwishoni mwa wiki ya vipimo vya damu kuonyesha washindi wa medali katika mashindano makubwa walikuwa wakitumia dawa za kuongeza nguvu na shirika hilo likapuuza. Kama alivyosema Musembi atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika mbili. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na kwa habari za michezo twende moja kwa moja kwake Peter Musembi. Peter.
Na tunaanza na riadha kwa sababu shirika linalosimamia riadha duniani IAAF limekanusha vikali taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari Ulaya mwishoni mwa wiki zikidai shirika hilo lilipuuza utumiaji wa dawa za kuongeza nguvu miongoni mwa wanariadha katika mashindano makubwa ndani ya miaka 12. Taarifa hizo zilizotolewa mwishoni mwa wiki na gazeti moja hapa Uingereza na televisheni ya Ujerumani zilidai theluthi moja ya medali zote katika mashindano makubwa kati ya mwaka 2001 na 2012 zilinyakuliwa na wanariadha ambao vipimo vyao vya damu vilikuwa na walakin, na kwamba shirika hilo la IAAF lilikosa kuchukua hatua. Lakini IAAF kwenye taarifa imesema ni madai yaliyotiwa chumvi na yaliyokusudiwa kuleta taharuki. Wakati huo huo, wanariadha mashuhuri wa Kenya wanasema madai hayo yaliyotolewa na vyombo vya habari Ulaya yakihusisha wanamichezo wa nchi hiyo na utumiaji wa dawa za kuongeza nguvu hayatavuruga maandalizi yao kwa ajili ya mbio za ulimwengu. Jumla ya wanariadha 47 walichaguliwa mwishoni mwa wiki kuwakilisha Kenya katika mashindano hayo yatakayofanyika mjini Beijing, China kuanzia tarehe 22 hadi 30 mwezi huu, na wengi wao wamekuwa wanafanya mazoezi mjini Eldoret tunavyowaona hapo. Miongoni mwao ni aliyekuwa anashikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathon Wilson Kipsang, ambaye anasema madai hayo ni jaribio la kuhujumu kikosi cha Kenya kwenye mashindano hayo ya mbio za ulimwengu.
Those are just allegations. And for a country like Kenya, which has been really participating very well,
Hayo ni madai tu, na kwa nchi kama Kenya ambayo imekuwa ikishiriki sana katika mashindano ya mbio za ulimwengu na Olimpiki, sisi kama wanariadha hilo halitutikisi.
that will not really scare. I think we shall continue preparing very well
Sisi tutaendelea na maandalizi vizuri kwa ajili ya mashindano ya mbio za ulimwengu, kwa sababu inaonekana kuna watu wanaojaribu kuhujumu mchezo wa riadha Kenya.
to try to see, it looks like people were trying to damage their own sport because somebody says that Kenyan athletes are using doping.
Mtu anapojitokeza kudai kwamba wanariadha wa Kenya wanatumia dawa, ni nani hasa?
Who in particular?
Kwa hiyo mimi nasema inabidi tuwe na msimamo mkali kwa watu wanaotoa madai tu bila ushahidi wowote.
So I think for somebody to come out to say that we want to be very strict on people who are just coming up with lots of allegations without substantial facts.
Naam, soka sasa. Na huku msimu mpya wa ligi kuu ya England ukianza mwishoni mwa wiki hii, mlinzi wa klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Brazil Rafael da Silva, huyo hapa, anaondoka Manchester United kujiunga na Lyon ya Ufaransa. Amesaini mkataba wa miaka 4 kwa kiasi ambacho hakijatangazwa. Rafael mwenye umri wa miaka 25 ameichezea timu ya taifa ya Brazil mara mbili, lakini hakuelewana na meneja wa Manchester United Louis van Gaal. Na msimu uliopita alianza mechi 6 tu. Man U tayari inampoteza kiungo wa Argentina Angel Di Maria ambaye pia anakwenda Ufaransa kujiunga na klabu ya Paris Saint-Germain. Wanayo matumaini ya kuziba pengo hilo kwa kumchukua Gareth Bale kutoka Real Madrid, lakini meneja wa Real hatarajii Bale kuondoka.
Obviously, Gareth is a key player for us, and tomorrow he will have the opportunity to play against Tottenham.
Kwa hakika Gareth Bale ni mchezaji muhimu sana kwetu na kesho atapata fursa kucheza dhidi ya Tottenham.
But I don't talk about offers.
Siwezi kuzungumzia yeye kutakiwa kwingine au kinachoweza kutokea.
I don't talk about what could happen. I'm talking about the commitment that I can see from him every day.
Nazungumzia kujitolea kwake kila siku kama ninavyoona. Ana furaha na anafanya mazoezi vizuri.
He's happy. He's training really well.
Asubuhi hii tumekuwa na mazoezi, tukashauriana naye anachotakiwa kufanya uwanjani.
We have a training session this morning. We were talking about the movements and what he has to do.
Nadhani kila kitu ni sawa na natumai ataendelea kuwa nasi.
So I think everything is fine, and hopefully he can do a great season.
Rafael Benitez hapo. Na ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi na habari hizo za michezo. Naam, na sasa tukiendelea na taarifa zetu, sio kila mtu anapenda kwenda supermarket, yani yale maduka makubwa, na wengi wetu tunaridhika kutumia mifuko ya plastiki ili turudi nyumbani upesi, lakini plastiki inachukua miaka mingi kuoza. Katika baadhi ya sehemu hapa Uingereza, maduka mbalimbali yanawatoza ada wanunuzi kutumia mifuko ya plastiki, na hili limechangia utumiaji wa mifuko hii kupungua. Hivi sasa karibu masharti haya yatawalenga watu wote wa hapa Uingereza. Mwandishi wetu Debula Kabwagira anatueleza zaidi.
Kwa wengi wetu kwenda dukani ni usumbufu mkubwa, na kwa baadhi mfuko wa plastiki unaturahisishia shughuli hii. Lakini hata baada ya tahadhari zote zilizotolewa, idadi ya mifuko ya plastiki inayotumiwa imeongezeka katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Idadi ya mifuko ya plastiki ilifikia bilioni 8.5 mwaka jana nchini Uingereza, ongezeko la milioni 200 katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Lakini kwa wastani tunatumia mfuko mmoja kwa dakika 20 tu kuanzia tunaponunua bidhaa dukani hadi jikoni na hadi kuutupa kwenye jaa. Mifuko hii huchukua miaka tele kuoza. Hiyo inamaanisha mifuko mingi huishia hapa kwenye maeneo yenye kutupa taka nchini hapa.
Na baadhi ya mifuko husababisha uharibifu wa mazingira maeneo ya shamba. Lakini mabadiliko yananukia. Wales ndo iliyotangulia mwaka 2010 kutoza ada kwa kila mfuko. Tangu mwaka huo, idadi ya mifuko ya plastiki inayotumiwa na wanunuzi imeshuka kwa asilimia 78. Ireland ya Kaskazini ilianza kutoza ada mwaka 2013 na mwaka huo huo idadi ya mifuko iliyotumiwa ilishuka kwa asilimia 71. Scotland imekuwa ikitoza ada kwa mwaka mmoja tu, lakini itaanza kutoza ada mwezi Oktoba. England pekee ndo haitozi ada ilhali ndo nchi inayoongoza katika utumiaji wa mifuko ya plastiki. Mwaka jana mifuko milioni 240 zaidi ilitumiwa, lakini itaanza kutoza ada mwezi Oktoba. Hata hivyo, ada hiyo itatozwa na maduka yanayowaajiri wafanyakazi zaidi ya 250. Maduka madogo madogo yataendelea kuwagaia mifuko wateja bila malipo.
The slight increase we've seen, 2% over the last year, is probably down to changing shopping habits.
Ongezeko hili la 2% katika mwaka mmoja huenda limesababishwa na kubadili tabia kwa wateja, ambapo hawanunui bidhaa nyingi mara moja kwa wiki.
We're not really doing that one big weekly shop anymore. We're doing a lot more convenience shopping, and that is having an impact.
Utumiaji wa mifuko ya plastiki utapungua kuanzia Oktoba, England itakapoanza kutoza ada za kutumia mifuko ya plastiki. Lakini wanunuzi wamehimizwa tayari kubadili tabia zao wanapokwenda kununua bidhaa kwa kutumia mifuko yao wenyewe inayoweza kutumiwa mara kwa mara. Debula Kabwagira, BBC.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, hususan ukurasa wetu wa Facebook ambao leo umefikisha mashabiki milioni 1. Tuangalie ujumbe wako huu. Mbaga Karim wa Dar es Salaam anasema kwa kuwa mnatambua uwepo wetu sisi wasikilizaji wenu, basi na sisi hatuna budi kuwashukuru kwa kutupatia habari bora na kwa wakati, hasa huku Afrika Mashariki. Samson Frank anasema nami nawashukuru kwa kutoa habari nzuri na za kusikitisha na vile vile za kusisimua. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana, na tutakuwa pamoja kwa kutupasha habari, na pia nawatakia mchana mwema. Asante sana. Na Jared Ondari huyu anasema shukrani za dhati ni kwenu nyie kutupasha habari moto moto punde tu zinapotokea. Mungu ibariki BBC na watangazaji wote, anasema hivyo, na sisi tunasema amen. Kumbuka na wewe vile vile, kama unataka kutoa maoni yako, unaweza kujiunga na mashabiki wetu milioni 1 kwenye Facebook kutoa maoni yako na wewe vile vile. Kumbuka tupo kwenye Twitter, hali kadhalika pia tupo kwenye Facebook. Nikumbushe pia ukitaka habari za kina unaweza kutembelea tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambapo kuna habari mbalimbali za kusisimua kabisa, vile vile makala, picha, video mbalimbali. Matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo kwenye ukurasa huu unaotizama hapo, hali kadhalika makala za kusisimua, vile vile habari za michezo. Naam, na hatimaye nitakuonyesha picha hizi za kusisimua kidogo zilizotokea nchini Uholanzi. Tizama ambapo makreni mawili marefu yalikuwa ikifanya shughuli katika daraja hapo yalipodondoka. Tizama, yalidondoka katika makazi ya watu. La kwanza hilo lilidondoka, halafu na jingine tena likafuatia hapo na kudondokea katika makazi ya watu ambayo Uholanzi huwa wanaishi juu ya maji. Nikujulishe kuwa licha ya kuwepo wafanyakazi wengi wa ujenzi hapo, hakuna mtu aliyeumia, na vile vile serikali imetaka uchunguzi wa haraka uanze kufanyika kufuatia tukio hilo. Naam, Peter Musembi nikupe hongera kwa idhaa ya Kiswahili kufikisha wafuasi milioni 1 katika
Nikupe wewe hongera Salim Kikeke, wanakutambua wewe zaidi, naweza kusema hivyo.
kabisa. Nasema nashukuru sana kwa kupata kuungwa mkono na mashabiki wetu popote pale katika Twitter, hali kadhalika pia katika Facebook na hata tuko kwenye Instagram hivi sasa. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Kote kote. Usikose kujiunga nasi hapo kesho saa na wakati kama huu. Mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, nawatakieni usiku mwema. Alamsiki. Sasa.